Tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimepokea matokeo kwa maana ya draw, ni kwamba tumemaliza katika hatua ya round ya 15 hii. Kwa hiyo tumekuwa na pointi 19 kwenye table. Tunashukuru kwamba I hope kwamba tutakuwa ni mtu wa sita. Kwa hiyo tunakwenda katika mapumziko. Naamini kwa imani yangu na kwa imani ya timu yangu kwamba tutakaporudi tutarudi kivingine. I hope kwamba tukirudi tutarudi kivingine kwa ajili ya kupambana na kufika katika hatua nzuri. Goli limefungwa, tumeliona goli la wazi kabisa. Hakuna sababu ya kulikataa, hakuna sababu hata moja ya kulikataa. Ndio maana kwamba wapenzi wakawa na shout. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nalichukulia kwamba ni sehemu ya mchezo. Sisi tumeshinda, tumetia goli, lakini refarii hakukubali kwamba ile goli. Kwa hiyo mimi nachukulia moja katika mchezo. Malalamiko tutamlalamikia nani? Kwa sababu marefari wetu hapa tunawajua ni binadamu. Kwa hiyo wanaweza kuwa wamekuja wameamka vibaya, kwa hiyo anachezesha mtu anavyotaka yeye. Kwa hiyo sitaki kuwazungumzia marefari kwa pointi yetu moja. Bila shaka tuna mchakato wa maana ya kuongeza wachezaji kama kawaida. Dirisha dogo ni tunatafuta wachezaji ambao walikuwa tayari washacheza hii ligi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tukirudi, na ndio maana nikasema tukirudi tutarudi kivingine. I hope kwamba tutarudi kwa maana ya usajili mzuri, na inshallah tuwaombe tu wapenzi wetu waje shuhudie timu yetu namna gani itakavyoendelea na mchezo. Bila shaka nafasi ya marekebisho ni strikers. Tumeona kwamba tumepata draw nyingi kwa maana tumeweza kudefend vizuri, lakini naamini kwamba tutakapokuja tena tutasaini strikers maeneo ambayo ya zone ya strikers, bila shaka naamini tutafanyia kazi.
Kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu tumecheza dakika 90 hali ya kuwa tumemaliza salama na wachezaji wangu wamemaliza salama, lakini katika mchezo wa leo kwamba tuliwini vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tulikata upepo bahati mbaya, lakini hii inatokezea kwa sababu tunaangalia quality ya wachezaji wetu. Kwa hiyo kutokana na quality ya wachezaji tulipush sana kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili tulikata upepo na sabu zetu zote ambazo tuliingiza kipindi cha pili nafikiri hawakwenda kutekeleza vizuri majukumu yao. Mpira una maeneo matatu, kuna defensive quarter, midfield quarter na attacking quarter. Kwa hiyo maeneo yote matatu yanatakiwa kufanyia marekebisho kidogo, kwa sababu ukaangalia kwamba angalia mechi ya leo kuna mchezaji wetu ambaye anaumwa, hatukuweza kumtumia. Kwa hiyo ule uwezo wake umeonekana ndani ya mchezo kwamba hayupo fulani, kwa hiyo tumeluzi katika maeneo fulani. Sasa lazima tuka kama timu na tunahitaji tufike pahala, lazima tukamilike kila idara ambaye kama mmoja atapungua kwa tatizo lolote lile, kwa hiyo tutakuja kukava nafasi yake awe na uwezo ule ule. Kwa hiyo tunafikiri tutaongeza katika maeneo yote matatu. Ligi iko vizuri na ushindani mkubwa, na ndio maana matokeo unayaona kwamba kuna ushindani mkubwa sana. Sasa kila mtu anatakiwa awe makini, sio kwamba sisi tuna nafasi ya pili tukasema kwamba tu relax hapa hapa tunaweza tukashuka daraja. Kwa hiyo tutajikaza kidogo kuhakikisha twende na hii speed ya ligi ya safari hii.